Naam, hii ni za Kiswahili ya tanganyikafm kupitia Tanganyika TV na ni muda wako muafaka kusikiliza habari zetu za siku ya leo. Msomaji ni Omari Makelele Ozil. Katika taarifa zetu za habari tuanzie katika tarafa la Fizi na habari za ukosefu wa usalama ambako hali ya usalama imeripotiwa kuzorota kwa kiwango kikubwa katika senta ya Kilembwe, sekta ya Lulenge tarafani Fizi. Hivyo ni baada ya makabiliano ya kufyaturiana risasi kati ya wazalendo kundi la Autodefense dhidi ya FABB na hivyo kupelekea raia wengi kusambaratika siku ya sita ya wiki tunayo. Kwake mkuu kiongozi wa sekta ya Lulenge Zawadi ya Bandelwa Bambe ameanza kwanza kukemea vikali kitendo hicho halifu. Pia ametoa picha halisi juu ya mkasa huo.
Okay, ile situation ilianza leo asubuhi aux environs ya maneve. Vous savez, leo ni samedi, nikiendake ku bureau netake nilishinda hapa bazalendo kenye banafia ni bazalendo ya groupe mbili, notamment groupe ya ba autodefense. Tukisema ba autodefense ni bazalendo ya Kibuyu pamoja na ba FABB. Ba FABB ni bazalendo ya Kifulero, me aba banachangana na bazalendo ya Kibeni balifia ni barrière yenye ba autodefense baliériger kwa kukongola franga za ngombe zenye bandugu ya bafabebe balifisha mangombe ena njo ilikuwa chanzo. Et pour le moment ya kuficha, ninakwambia ya kwamba toute la population ya Kilembwe iko en débandade, kila mtu alienda kwake kwenye alienda, mjini mzima iko vide. Mais moi je suis à Kilembwe, mimi niko Kilembwe.
Na ilikuweje mpaka situation iharibike à tel point que mpaka ifikie watu kukimbia Kilembwe?
We, ni wakati kundi zote mbili walikosa kuelewana juste juu ya ile makuta ya ngombe yenye balitoza pale ku barrière. Alors mimi kama kiongozi wa sekta na bamwami tumeviingilia kati, hali yanawezekana hewa yataendelea kuwa ya usalama. Ila naweza kuambia ya kwamba bilan mortel hatuyaenregistrer bilan mortel seulement tuko na un blessé mwenye alipata risasi naye aendelea kutunza kwa hospitali. Kisha wao kukosa maelewano groupe mbili, na ndiyo chanzo ya matirs de balle za mingi. Ilianza na 9h na ikakuya kumalizika hapa ilikuwa ma 16h. Yana maana population kwenye anasikia mlio wa risasi ni sherti akimbie. Naweza kukujibia ya kwamba tunafanya contribution kubwa ya kurudisha amani. Tayari jinsi vile vilifikia, tunaendelea kufanya mamediation mu groupe zote mbili. Mimi na ba chef de groupement, ba chef de village na ba kapita ya groupement ya Basikatingo, groupement ya Basimingi, sababu tuangalie jinsi gani ya kuremédier situation na tuishi kwa amani. Tunahitaji amani.
Mwishowe, mkuu wa sekta ya Lulenge Zawadi ya Bandelwa Abambe ameahidi kuendelea kuingilia kati swala hilo la usalama kupitia vikao mbalimbali.
Naweza kuambia watu ya kwamba hiyo hali sio hali nzuri, sababu sekta ya Lulenge ni moja yenye kuundwa na groupement zake tano, na ndiyo maana mimi niko ninafanya kikao kila siku ya kudumisha amani katika sekta ya Lulenge. Inamaanisha ya kwamba nina uhakika na hiyo pia nitarejesha amani pamoja na Conseil de sécurité, sababu tuone jinsi gani amani yatarudi.
Kwa sasa hivi wanani wako Kilembwe? Je, makundi yote ya wazalendo yako hapo au kuna wamoja wameachia wengine nafasi?
Vikundi vyote viwili viko Kilembwe, sababu hawako watu wa kutoka mbali, ni wazaliwa wa hapa hapa tu na wote wako hapa. Ndio tunaendelea kuitendea kazi sababu turejeshe kwanza amani.
Tubaki tu katika tarafa hilo la Fizi na habari za milio ya risasi ambazo zinaendelea kusikika kila kuchao ni kwamba maeneo ya Misisi hali ya usalama iliweza kuzorota mchana wa siku ya Ijumaa ya tariki 24 Oktoba 2025 katika vijiji kadhaa vya sekta ya Nganja tarafani Fizi, kisha milio ya risasi kusikika kwa wingi kutokana na kamba za vizuizi zilizowekwa na baadhi ya makundi ya wazalendo kwenye barabara ya Lulimba Misisi. Masemo Balole Valente ni mwandishi mwenzetu wa Misisi ambaye aliweza kuzungumza naye Kamanda Alimasi Lebonker maarufu Chinja Hua wa kundi la SNPCC, anaeleza zaidi chanzo cha milio hiyo ya risasi.
Kuhusu vita yenye mulisikia, wakati vita inapiganiwa, kila mtu anakuwaka na mahabari yake yenye ajue mwanzo ni nini na mwisho ni nini. Vita ya asubuhi ya wenzetu wa FABB walichomoka, wanaenda wanavunja mabarrière zao wakaacha. Wakati walifika ku barrière ya bwana Nakage, wakavunja barrière ya Nakage, wanafika ku groupe de jeunes wakavunja barrière ya groupe de jeunes, wakapiga mpaka na askari wa groupe de jeunes masasi, akakufa pale pale, wengine akakuwa blessé. Sasa ile hali haikuendeka na hiyo yote masiku sisi tunatafuta usalama wa raia. Sasa uongozi ukatuma ordre kama mimi niendelee na vikosi pale, Tuangalie kenye kuendelea nini kuvunja ile zile barrière. Nikatoka hapa nikaenda mpaka Lulimba. Nilivunja barrière ya kwanza ya bwana ya komanda Reni Tongwa, kamba nikabeba nikafunja yao pale Kamkoba, nikavuka Kilombo nikavunja barrière ya batu ya mzee Alexi, bakasikia bien. Tukaenda mpaka ku groupe de jeunes tukavunja, tukavuka kwa Nakage tukavunja na tukafunga, puisque pale njoko ko dérangement ya mingi, tukafunga mpaka mutu wake wa bureau de bwana Kayuya, tukaanza rutungali tu tunaendelea twende Lulimba kwenye kwa maiti yole soda wa groupe de jeunes, kusikia tena nyuma bale babwana bafa bebe tena banarudisha ili ile kamba pale, ili ikasone mubaya, ikaonekana kama bale babwana ni baunda fujo, habapende kutia raia na amani. Tukarudia, na wakati tuliporudia hatukufika hata kuongea, tuifika tu kubariere yabo na masasi ikaanza tukaribisha masase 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 masase, na mpaka vile vita iliendelea mpaka hapa jioni, na isingekuwa mvula nadhani pale hakungekuwa chochote, tungekesha pale mpaka vile tulichoma ile na raia inaendelea kuishi na amani. Kwa hiyo raia mujisikie uhuru.
Mwishowe, kamanda huyo ameomba kwa vikundi vya wazalendo kulinda vema raia na mali yake na sio kuwanyanyasa kupitia vizuizi barabarani.
Kamba ni derangement ya kwanza ya raia, tuna déranger raia sie wenyewe, tunapanike raia, tunaibia raia, tulikamata silaha juu ya kuchunga raia na mali yake, lakini sisi ndio banakuwa batracasserie ba kwanza ba population ya kwetu. Hasa ile uongozi nakwenda kukataa ile, na ndio kwa maana ilitoa ordre, hakuna kamba nafasi yoyote katika territoire ya Fizi, na haitakuwa kama uko na kijana mwenyewe anashinda kubarabara kama vile barrière kutoza raia, ikiwa Mfulero, ikiwa Mbembe mwenye anatia mtoto wake pale, mumushaurie toa mtoto wako mbele ya wakati. Tuko hapa kwa kusécuriser raia ijisikie na amani na uhuru mwinchi yake. Me raia ya kwetu haina tena uhuru, raia kutembea kidogo 1000 francs hapa na Lulimba barrière saba. Eske raia ya wapi itakuwa na amani? Tulikamata silaha juu ya nini? Tulikamata silaha juu ya kukingia raia yetu. Hapa tunabakia na hesabu ya kusaga yoyote mwenye atatia barrière, kama vile tunasaga bale ba vol main armée. Na hiyo njo habari yenye tuko nayo leo. Tafadhali sana tunawaambia kwa ukweli, mutoshe mabarrière.
Tukumbushe kuwa tulijaribu kutafuta uongozi wa FABB kwa ajili ya swala hilo, ila jitihada zetu ziliweza kugonga mwamba, ila tutaendelea kuwatafuta kwa ajili ya mwangaza zaidi. Tubaki tu katika tarafa hilo la Fizi kule Mboko, makao makuu ya sekta ya Tanganyika, ni kwamba siwezi kusema chochote juu ya matokeo au bila tangu nichukue wadhifa kama mkuu kiongozi wa sekta ya Tanganyika, bali vitendo ndivyo vinasema nafasi yangu, ndivyo amesema mkuu wa sekta ya Tanganyika Miobakano Jedeo. Mengi zaidi nampisha mwenzangu mchumbe wa mkulima na Fatuma ambaye ameandalia Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV ripoti kamili.
Naam, maneno hayo ameyasema juu ya kupenda kufahamu matokeo au bila baada ya kueneza miaka 2 kama mkuu wa sekta ya Tanganyika. Kwa jambo hilo, mkuu kiongozi huyo wa sekta hiyo akupenda kubaki kimya juu ya swala hilo. Miubakano lwa Msabaha Jedeo anaeleza yafuatayo.
Okay, par rapport ya bilan, nawaza mwaka tulitumika beaucoup plus ni 2024. Parce que ukiangalia le 18 mwezi wa 10 ya 2023 kulikuwa kunabakia mwezi mwana nusu mwaka iishi. Tulitumika beaucoup plus mu 2024. Ukiangalia 2025 avec Mamai Mulwanga, avec vita ya S ya M23, il n'y a rien. Mu 2024 projet yangu ya kwanza kufanya nilifika Makobola mu itinerance, bakanilomba nibajengee WC pale. Depuis que secteur ikuwe na ba chef de secteur akuya kuwaka WC public pale Makobola. Mais à moins de 2 mois nilisimamisha WC tena WC ya kizungu iko fonctionnel pale Makobola. Ukifika pale Kukamba utauliza nipatie WC, batakupeleka ku WC yenye secteur ilienga. Haiko tena ile ya kwenda kuma lupango ya batu bakatale kwanza na fungulo bafanye vingine, utakutana pale Makobola kuko WC yenye secteur ilienga. Sasa un dans moins de 3 mois nilinunua gari ya secteur ya kufaciliter ma itinérance. Ninunua gari ya secteur marque Rava 4 iko pale. Mwa ile mwaka tulinunua moto ya secteur, moto zote tulikutana banaziiba, nikanunua moto ya secteur ya mpya. À part ile nilikutana salle polyvalente iko mu état moya inachevée na tena ikangukaka. Nikafanya nguvu nikasimamisha ile kibambazi ambayo ilianguka, tukatolea hayo tukatia toiture.
Tukatia plafond ndani, tukatia crépissage nje na ndani, tukafanya pavement. Leo salle ndio salle tuko tunaingilia mo, malgré haiyakuwa yamalizika, tuyatia mavitre, ndio salle tuko tunaingilia mo, iko opérationnel pour le moment. À part ça, kuko kilalo moya ya Atondo, wakati unatoka mu groupement ba Shibukumu unataka ingia mu groupement ya Balala Lusenda, kuko kilalo ilikuwa na déranger kwa ya na déranger ba motari kuanguka pale kukufa. Tulisouder ile kilalo yote, ile tâche ina revenir au gouvernement, mais comme secteur iko ETD na iko na autonomie financière yake, nilijidonner audace ya kwenda kusouder ile kilalo yote.
Pamoja na hayo, mkuu kiongozi huyo wa sekta ya Tanganyika ameongeza kuwa kwa sasa soko kubwa ya sekta hiyo imewekwa simenti na mawe chini ili kuipa sura nzuri zaidi Mboko kama vile makao makuu ya sekta hiyo.
À part ça, mwa ile mwaka moya tulipaver soko ya Mboko. Ukifika msoko ya Mboko muko pavement na banamuke banafurahi paske wakati ya mvula balikuwa dérangés sana na matope. Ni hiyo mwaka moya ya 2024. À part ça, nilisukula bureau administratif yote na kuiwasha. Ukipita pale Mboko usiku utaona ku bureau ni Bulaya, ndio kwenye kunaweka kama ligala ya watu yote pale ku bureau. Kuko association pale Mboko banaita Mboko Makelelesho. Ile Mboko Makelelesho iliyenga mfereji pale, tulisaidia sacs 20 ya sima, akayenga kilalo kule chini mu cité 1, tukawapatia ile sacs 20 ya sima. Surejede wa Fizi 3 aliyenga salle de réunion yake, alikuwa nayenga na matope, secteur ikasema hapana, yenga na sima, tukisaidia sacs 20. Kanisa ya CEPAC cité 3 ilikuwa na besoin ya kufanya charpente métallique, tulinunulia boîtes 10 za baguette. Dans l'ensemble, ile ndio bilan yangu, mwandishi wa habari.
De manière brève, unaweza kusema iko positif au négatif de secteur?
Iko positif par rapport ya temps enye tuna écoulé. Nie nishafanya 2 ans, mwenzangu alifanya 15 na 7 mois. 15 na 7 mois ndio alifanya kureni. Waangalie mwa hiyo 2 ans na mwa hiyo 2 ans ni mwaka mmoja ndio iko ndani ya shapo shapo ilifanya ile yote, iko positif, très positif encore.
Mwishowe, namba moja huyo wa sekta ya Tanganyika ameomba raia wake kuwa na matumaini naye na kuungana naye bega kwa bega kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya Tanganyika na kuto kuunga mkono watu wa nia mbaya wasiopenda maendeleo ya sekta hiyo. Miuba Kano Jedeo amerejea mara tena.
Sasa niko najiuliza ningelifanya miracle gani aturecevoir ma rétrocession depuis janvier i 2025 mpaka kuambia mkute atuya recevoir même un franc ya rétrocession. Na kwa hiyo mwaka inapita 2024 turecevoir nani franka ya rétrocession mara ine tu, mara ine. Mwele franka ya rétrocession muko franka ya fonctionnement, muko franka ya investissement, muko franka ya bapersonnel. Mais tunafanya hivyo vitu vyote. Ile ndio bilan yangu takwambia ni ya mwaka moya. Hii mwaka hatutumiki, tuko chini suite ya manque ya rétrocession. Mais huku mfranga kidogo tuko tunapatapata. Mwezi mwingine nililipa watumishi 12 mois yote prime yabo mwezi kuku mwezi. Sasa pale yabo bakuye ba constitution commission yabo sijue kama ni ba société civile ba kuniuliza santé ya nani, banaetale kunani na kunitukana na kunizingishia vya bongo.
Na kule katika mji wa Uvira jimboni Kivu Kusini ni kwamba shirika jipya la raia kusini mwa jimbo hilo pa Uvira lataja kupokea kwa mikono miwili hatua ya kushuka kwa dola za Marekani ambako limeahidi kufuatilia ili kila kitengo hasa wafanyabiashara wawe kwenye mstari pia, kwani ni faida kwa kila Mkongomani. Mtazamo huo ameutoa Bwana Fredi Mudeba, mratibu makamu wa muundo huo, ambaye ameonyesha nini wanafanya kwa sasa baada ya dola kushuka.
Comme représentant wa population, tumepokea kwa furaha ile swali parce que depuis ancien premier ministre Matata Ponyo tokee na leo dolari kabisa ikapanda, ikaendelea kupanda à tel point que leo tulikuwa tushakuwa mu 30 000 pour 10 dollars, lakini avec gouverneur wa banque mwenye ameingia, ministre wa économie, ministre wa budget, en tout cas wamekaa pamoja na leo tuko tunaenda tunaona kama vitu haviwezi kubadilika, ni kitu kinaridhisha parce que leo Taux de change iko na varie entre 19, 20, 21, 22 dans ce sens là, na tunaweza kuomba endelee toujours kushuka à un certain moment maintenant ikuwe stable. Lakini cha mshangao ni kwamba baadhi ya wachuruzi wengi na wamoja, pour ne pas exagérer, wako wanaanza kataa dolari, na ukimpelekea dolari anakushurutisha ke weki pesa za yulu mpaka mto ya 30. Et surtout ile hali ilifanyika kuma shule za mingi sana za Uvira na kwetu ile antuka haikuturidhisha paske wazazi wamelalamika, surtout wenyewe wanasomesha watoto ku mashule haikuridhisha. Na après kusikia déjà ile mahali ndio tukajiimpliquer, na tangu juzi tuko tunatumikia hiyo swali, tuko tunaenda tunaona wakuu viongozi wa mashule na kuambia kwamba wanapaswa kurevenir ku raison, parce que miaka yote wanakwaga wanalipisha dollar na ile ile dollar iendelee kulipishiwa. C'est vrai, baadhi ya masomo zenye tumetembelea tumepata compromis, na mpaka hivi ndio tungali kampeni tungali emo ya kuendelea kuhimiza wale wakuu viongozi wa shule warudie ku raison, parce que dollar hii mesure haikufrapper tu ba chef d'établissement wala ba mwalimu wala wengine, c'est une mesure qui a frappé tout le monde, peu importe ikuwe nzuri wala mubaya, mais sote kabisa ilitufrapper.
Mwishowe, mwanamemba huyo wa shirika jipya la raia ameomba kwa wafanyabiashara kuona faida ya dola za Marekani kushuka thamani dhidi ya pesa za Kongo.
Ndio maana sincèrement, ingawaje wamoja wanaweza ona ya kwamba ni vibaya, lakini tunajua ya kwamba ni mesure ya mzuri, paske kwenye tulikuwa tunaanza enda pesa zetu hazikukuwa, donc le franc congolais hazikukuwa tena na valeur mu marché. Mais aussi na kitu ambacho si tungali tutaendelea kukitumikia zaidi ni kwamba ingawaje dolari imeshuka, lakini mterrain prix imebakia ile ile, c'est-à-dire bei imebakia ile ile, na ile ndio inasababisha leo watu wengi waone ya kwamba haina maana ya dolari kutokushuka, lakini itakapofika government yetu ya Congo aussi itashurutisha wachuruzi waweze kupunguza biashara kulingana na gisi dolari leo imepunguka, na waza ya kwamba maisha ya wakongomani itakuwa imeboreshwa, na kweli kila mtu atashukuru rais wa nchi, kila mtu atashukuru kabisa watu wote ambao wamejiimpliquer mwa hii dossier. Voilà. Mais sisi kama vile shirika jipya la kiraia tunaendelea toujours kupousser gouvernement congolais pour que ile madéfis yote kukuwe ma mesure d'accompagnement par rapport na hii décision ya baisse ya dollar. Voilà, njo ilikuwa nani ile mengine. C'est vrai kungali manani maitilafu taux haiyakuwa fixe, hein, haiyakuwa fixe parce que kila mtu leo iko na taux yake, kuko wa 19, kuko wa 18, kuko wa 20, kuko wa 21, kuko wa 22, voilà. Donc ile yote ingali madéfis, tuko impliqué kabisa à 100%. Donc depuis lundi ndio activité tuko tunafanya, hatufanya activité mbili, ni kwenda tunatembelea wale watu masomo tusa masomo yenyewe ilikuwa inalipisha dolari yenyewe haikuadilisha, tunaambia hapana, wanapaswa kurevenir kwa raison, na wenyewe wako walipisha ku dolari ni wanashurutisha tena wanafunzi ama wazazi waongezee ingine pesa juu ya kueneza 30,000. En tout cas ile tunaipinga marufuko. Tunajua ya kwamba surtout kwa masomo walimu hawatafurahia hii kitu yenyewe inakuwa, lakini wacomprendre ya kwamba nao ni waparents, malgré wako walimu, mais quelque part nao ni waparents.
Tumalizie na habari za huko Kinshasa ni kwamba wabunge 12 wa kitaifa toka vyama mbalimbali vyenye kuunda muungano tukufu wa kitaifa wamewasilisha kandideti zao kwa ajili ya kugombea nafasi ya uspika wa bunge la kitaifa. Hivyo ni kisha aliyekuwa spika wa bunge Bwana Vital Kamerhe Lwa Kanyiginyi kuweza kujiuzulu. Mengi zaidi, Safara Limasidilo ametuandalia ripoti ifuatayo.
Naam. Wabunge 12 wote wakiwa wanaume ndio waliowakilisha faili zao. Kulingana na taarifa iliyochapishwa Ijumaa hii na Andre Mbata, katibu wa kudumu wa jukwaa hili la kisiasa, faili hizi zitapitishwa kwa mamlaka kuu ya kisiasa ya muungano tukufu wa kitaifa na ambako ni kwa Rais wa Jamhuri Joseph Kabila kwa ajili ya uamuzi wa mwisho. Kandideti itakayochaguliwa na Rais Felix Antoine Tshisekedi ndio itawasilishwa kwenye bunge la kitaifa kwa ajili ya kupigiwa kura. Kati ya wagombea hao 12, watatu ni kutoka UDPS Tshisekedi nao ni pamoja na Dudu Dunia Mangumangu, Patrick Matata Makalamba na Crispin Mbindule Mitono.
Wawili ni kutoka chama cha NC chake Vital Kamerhe ambao kuna Emeboji Sangara na Jean Baudouin Mayo Mambeke. Kwa vyama vingine vya kisiasa na vikundi kuna Jean-Marie Kalumba Yuma, Didier Kamundu Batundi, Willy Mishiki Buini, Christophe Mboso Nkodia, Simon Mulamba Mputu, Singoma Mwanza Hamisi na Emil Saidi Balikwesha. Wagombea wao wanawakilisha wafanyasiasa wa pande zote kwa usawa, wanatokea mashariki, magharibi na katikati ya nchi. Kwa kungojea uamuzi wa mwisho wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi, Andre Mbata anakumbusha kwamba wagombea wote ambao walikuwa tayari wamesaini vitendo vya kujitolea kwa umoja tukufu na uaminifu kwa mamlaka kuu ya kisiasa. Tukiachana nayo, upande mwingine ni kwamba serikali ya Kongo inasema ina wasiwasi juu ya msukosuko wa taasisi katika baraza la bunge mbalimbali za mikoa. Swali hili lilishughulikiwa wakati wa baraza la mawaziri mnamo Ijumaa Oktoba 24 huko Kinshasa, likiongozwa na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi. Naibu waziri wa mambo ya ndani na usalama alikumbusha juu ya swali hilo na kusema kuwa atachukua hatua za kurejesha utaratibu na amani katika taasisi za mikoa. Naibu waziri aliripoti kuibuka tena kwa misukosuko ndani ya taasisi za majimbo kadhaa na kuna hatari ya kuenea kwa majimbo mengine, nao ni pamoja na majimbo ya Mai-Ndombe, Lomami, Kwango, aliripoti Patrick Muyaya, msemaji wa serikali ya DRC, akisoma ripoti ya mwisho wa baraza la mawaziri. Katika visa vimoja, kulingana naye, sababu za msukosuko huo zinahusishwa kimsingi na utawala na mifumo ya uendeshaji wa makusanyiko ya bunge za mikoa, hasa uchunguzi unaofanywa na wabunge dhidi ya magavana. Hii ndiyo sababu ya Wizara ya Mambo ya Ndani inazingatia kuwaleta pamoja viongozi wote wa chama ili kuwaalika kuupa kipaumbele utulivu na taasisi za mkoa.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Ulikuwa nami Omari Makelele Ozil.